Baba wa mbinguni, jina lako libarikiwe. Bariki wote wanaofuata hiki kipindi, na ni wewe unanipatia neema, niko kwenye redio na unanipatia pesa wakati zinapatikana, na najua pesa hazionekane, Baba wa mbinguni, lakini unabariki na unafanya vitu vya kushangaza, na vitu vingine vyote vyenye nawazaka sitawezaka, ni wewe utaviwezaka, sababu hakuna kitu tunachojiwezea. Na ninashangalia wakati unanineemesha. Usaidie watu wote watakaosikiliza kipindi cha jioni ya leo, na kuomba na kukushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi nawaza nyinyi wasikilizaji, nilikuwa napenda nianje somo mpya leo. Najua tumezungumzia chaque lundi ku Radio Graben na ku Liberté mardi masomo zengi sana, na lakini inawezekana nilipima kuona pesa hazionekane mzuri, niliona ni mzuri ni stope ku Radio Liberté, nawaza nitaendelea ku Radio Liberté kisha nikisha angalia kama pesa zinaonekana namna gani. Kwa hivi mtaendelea kuwa nanifuata chaque lundi ku Radio Graben na chaque vendredi ku Radio Graben. Lundi na saa 1:30 na vendredi na saa 1:15 ku Radio Graben. Unajua likuta nalo linazatsuha liko ngufu halipatikanake. Me Mungu akipenda lionekane linaonekana mara moja. Na tena wakati akisema lisipatikane linakosekanaka. Wakati mimi nakumbuka kwa watu walikuwa natoka nchi ya Misri, walikuwa nakuwa wakati wanapata njaa, wanakosa chakula na wanateseka kabisa. Lakini wakishateseka kabisa na njaa, Mungu akipenda kubabariki tena na babariki na chakula na wanashindwa kuchakula. Ni Mungu aliyekuwa anapenda wasikie njaa, tena ni yeye ndiye alikuwa anapenda wapate chakula na washibe. Kwa hivi ile carence ya franga yenyewe napata ni kwa Mungu ndio mwana anajua pourquoi. Na kwanza nishashangala mpaka leo Mungu kunipatia ile neema, sababu na mimi nashangaa watu nilikuta iliyote linatoka wapi? Sababu nilikuta, lakini Mungu ananipatia kanali na mimi nashangalaka. Kuko watu wengine mimi nawaonaka wanadiskiti wanaleta pusho au kipite wewe hivi na hivi. Mimi nawaambia kabisa mwende na nyinyi ku radio. Lakini una wananiambia basi ilikuta ya radio ni nguvu. Basi Mungu ashanipatia grace na mimi nashangalaka. Basi nikiendelea tena ku Radio Liberté na nilikuta lilipatikana Mungu akipenda, sababu sijui programme yake. Tena unaweza sikia mimi nawatangazia kenisha rudia ku Liberté, tena unaweza na inaweza kuwa difficile, mais Mungu ndio mwana jua programme zangu zote. Mimi nabakia ku Radio Graben chaque vendredi na chaque lundi. Lundi na 19h30 na vendredi na 19h15, saa 1:15 siku ya tano, na Graben saa 1:30 siku ya kwanza. Tulikuwa tumesoma somo zengi, tulikuwa tumezungumzia tamaa. Tulizungumzia tamaa, tukaeleza tamaa kwa urefu na nikawaelewesha tamaa, nikawaonesha kwamba kuko aina mbili ya tamaa. Kuko tamaa mbaya na tamaa nzuri. Na wakati tunajua maana ya tamaa na kusikia tamaa kama ni nini, ili inaonesha mtu aweze kukuwa na jua tofauti namna gani ataweza kuishi katika Ukristo. Sababu nimeona watu wengi utenda wakuta wanasema ni Wakristo na wanakuelezea kwamba abo hawatamani yake. Anasema mie tamaa iniambia yake kutu siwezi tamani. Si Biblia inasema kutamani ni dhambi. Ati mie nishaokoka, niko mdamu ya Yesu na nishakuwa mtakatifu. Unajua damu ya Yesu inatusukula kwa maaina yote ya dhambi, lakini siwezi tamani tena. Ninacheka, lakini namwambia unatamaniaka, me haupendake kuitika ke unatamaniaka. Mungu akisema mtu anatamaniaka, utakatala? Nikamwelezea kwamba kuko tamaa mbaya na tamaa nzuri. Kwa hivi niliwaelezeaka kwa radio tamaa mbaya iko na tamaa nzuri iko. Utasikia Yesu alisema nilitamani kukula Pasaka hii pamoja nanyi. Pale ni tamaa mbaya. Unasikia Yesu anasema nilitamani kuwaona na nimewaona. Utakutanisha Biblia inatuambia na watu wanaimba mu visomo, ninatamani nione mji wa mbinguni. Unasikia Paulo anasema ninatamani nione uso wa Bwana.
Donc ilikuwa haja yake, tamaa yake. Na Mungu alituonesha kisi kuko tamaa nzuri. Ukitamani kukula nyama, tulisoma ile Mkumbukumbu la Torati 21 inatuonesha mo chapitre 12 plutôt, Kumbukumbu la Torati 12, unaenda kutanisha Mungu anasema ukitamani kukula nyama kula, utasema ulifanya mbaya. Mkumbukumbu la Torati 21 verset 10 inasema ukitamani kuoa, unatamani msichana, unamfurahia, mpaka pale haiyakuwa zambi. Lakini watu sababu hawapendake kukuwa sincere. Mimi nafurahiaka Mungu kunipatia kidogo ya sincerite yenye mimi nakutaka, kitu cha mimi najua hichi chiko hivi, ndasema juu yake kisi mimi nachijua, na ninapenda Mungu anisaidie niendelee vile, sababu anasema hezi shindwa kusaidia wewe, anapenda amsaidie, na atatuchunga mpaka mwisho, na anatupatia ile ahadi. Na tuliona namna gani tamaa iko tukono. Ukiona mwanamke, Biblia ilisema ukiwaka tamaa oa. Donc ukiona umegonjwa ugonjwa wa tamaa unakusumbua, unashindwa maitrise de soi, kuliko kufanya zambi, fanya nini? Oa. Na hautaoa msichana mwenye haukutamani, mwenye haukufurahia. Ile mambo yote tulizungumzia. Nikawapatia tena tofauti ya kupenda. Kuna kupenda aina mbili. Kuna kupenda kwa njia ya kuoa na kuna kupenda kwa njia ya kawaida. Kwa mfano, Yesu alipenda kama wanafunzi yake mwanafunzi mmoja aliyeitwa Yohani kuliko wengine. Eske alikumuoaka? Hakumuoaka. Akazoea tena ku Yohani na Yakobo na Petro kuliko wengine wanafunzi yake, na alikuwa na masababu zile ziliacha na wapenda kuliko wengine. Nikamuonesha Yakobo alikuwa mtakatifu, alipenda mtoto yake Joseph kuliko watoto yake wengine wote, na akapenda, walikuwa wakishushisha Joseph, akapenda tena Benjamin kuliko watoto yake wengine wote. Ni kusema kupenda bibi yangu kuliko wengine wa bibi, c'est ce que Dieu me demande de faire, na ile ndio Mungu ananiomba kufanya. Dieu veut que j'aime ma femme même plus que d'autres femmes. Nikipenda mke wangu nikioa, na nitapenda mke wangu kuliko wengine, nitapenda watoto yangu kuliko wengine. Me ile haitasema nisipende wengine, na mimi nitajipenda kuliko mwingine mtu. Lakini Mungu anatuomba tupende wengine kisi tunavyojipenda. Lakini ile kupendo yenye Mungu anasema tupende wengine kisi tunavyojipenda, anatia sasa mwayo makategori. Utaenda kutanisha, tutatumikia watu yote na tutawasaidia, lakini wanasema zaidi sana wale wa nyumba ya imani. Unaona, Mungu anasema tupende watu wote na tusaidie watu wote, tena anatia zaidi sana wale wa nyumba ya imani. Tena anakia kuambia muzazi anatumikia watoto yake. Ni kusema likuta lenye patron fulani anatumika, anaweza toa sadaka kwa mapasteri, anaweza saidia wote, lakini kwanza likuta liko pale kwa jamaa yake, zaidi sana kwa yeye, kisha kwa bibi, kisha kwa watoto yake. Ni kusema amuru yenyewe wanatuomba kwa watu yote tubapende gisi tunavyojipenda, iko na ma mesure mu Bible. Njo watu sababu habaelewake Bible, unaenda jikuta wanafuata Bible ovyo ovyo. Nilikutanishaka mama mwa akaniambia, "Se pastor si alituambia tutakuwa natoa sawa mjane, ambaye yale kwa kanatoa vyote vyenye iko navyo munyumba." Ni kweli alitoaka vyote, me hakubebaka na machungu, hakubebaka na masahani za mwake na bulangiti yake hakubebaka kwenda kutoa sadaka. Lakini chenye Yesu alituoneshaka, alitoaka kitu chenye nasikia kichiko na valere kuyeye, bila tena kujitesa, bila kukuwa na mtu mwenye hana akili, alitoaka na Mungu akasema ulitoa na moyo tayari. Siku moja Daudi alitafuta kutoa sadaka, na wakati Daudi alitafuta kutoa sadaka akasema nanunua shamba, anapata shamba kwenye atajenga hekalu ya Yerusalema. Wakati alitaka kujenga hekalu ya Yerusalema, mwenyezi shamba yenye Daudi alipenda ajenge ndani yake hekalu, akamwambia tena nakupatia bure mfalme ujenge pale. Daudi akasema siwezi kumtolea Mungu kitu chenye hakikunichokesha. Ilifo mimi natolea Mungu na mimi nasentir kene likitoa na kilinikula nguvu. Lakini watu wengi walikuwa natoa ile siku mjane alikia toa, wanatoa vitu vyenyewe haviwaambie kitu, lakini mjane alitoa na roho yake. Tena alitoa ile siku hata na vinyange alikula, lakini akaona kufatana na kazi ya Mungu nitoe. Lakini utenda kutanisha, Paulo anatuambia Msitoe kwa kujiletea mateso, katika Wakorintho ya kwanza sura 9 na Wakorintho ya pili. Anasema msishingize kisha ukose vya kukula, unasema tio ulitoa sadaka. No, Mungu anaweza sema utoe sadaka kunivo ile me haiko njo yenye Mungu anarekomande. Ukisema uko na jitia maprobleme kisha useme tulitoa sadaka. Mungu atuite saa watu vya wazaki, anatuambia vitu vyenye viko kweli na kweli, hakatale hati hata tubariki. Na kuna wakati anaweza kuambia ati utoe vyote lakini nitakubariki, lakini haiko njo recommandation alitupatia kwa mwanamke wa Sarepta. Alisema anja toa chakula kwa nabii, lakini nyuma utasonga. Sasa ukikatala kupata chakula nyuma, ni kusema imani yako ilifuna angalia kama viko namna gani. Njoo unaenda kutanisha ba pasteur wanaenda exploiter mtu ati ndio wabare okoka, toa zote. Haiko ba pasteur yote njo wanasema vile, mais j'ai déjà vu de tel pasteur, nishaona ba pasteur ba vile ana exploiter population kwekula molikuta lyote. Na wengine watu wanasema KIPITE anakatalaka sadaka ati ni zambi. Mimi si asemaka ati sadaka ni zambi, hapana hata kidogo. Lakini kuko vitu vyenyewe vinacha kama nasema tungoye kwanza, tuangalie sadaka polepole na tuifate na akili. Na Paulo alikatalaka sadaka ya Korinto ukisoma Biblia, lakini hakusemaka sadaka ni zambi, na alisemaka ikuwe natolewa kwa mapasteur, itolewe kwa maskini na kwa wenye kuna mahitaji mkanisa. Sadaka ilitolewaka na ni kitu kitakatifu mu macho ya Mungu. Kuendelea kuonesha ile mambo niko natafuta kuambia, tunaweza penda, lakini kupenda iko na malimite na mamesure, iko na kwenye inafikia, na kutoa kuko na kwenye inafikia. Ukikutanisha katika Kutoka, utakutanisha Musa alisema watu watoe sadaka katika kutoa na Kutoka 32, 30, 30, 33, 34 pale unasikia Mungu anasema mtoe sadaka. Wakati walitoaka sadaka, kila mtu kufatana na kutaka kwake na moyo wake, sadaka ikayala mchisomo. Musa kaambia mtoe basi. Lakini utenda kutanisha watu wanapenda mutoe na mujinyime na faranga na zimeyala na chisomo tena mtoe tu. Donc unaona kukanisi inakuwa kama ni ba exploiter, bana exploiter population. Biblia hayatuambiaka vile. Na cheche na cha tunakaza watu kutoa, hatia wafundishaka na vingine. Ukifundisha watu timusiibe, wakiweza kutokuiba muokoke na wanaokoka. Sasa unawaambia ati watoe, habatakaziwaka mbo batoe. Bakisi banajichungaka busiibe, batajichungaka na kutoa sadaka. Njo hivi mes chers amis, kupenda tungeliielewa na kufurahia, na ni kitu chingine chenye niliwapatia, savoir admirer, kitu kinakuplaire, kinakurejouir kwa macho. Kusoma Proverbe mumezali muko andiko moja inasema kitu chechi na kufurahisha kwa macho kinachaka na roho inatulia. Donc kuko mufie unamuona anakufurahisha kwa macho na roho inatulia. Kuko mgarso mwenye unaona macho na roho inatulia, na kuko mwenye unamuona anakuchukiza, na kuko vyenye unaonaka musura vinakuchukiza. Kuko venye akiona kitu cha mbaya macho yake na ile mchana yote atashinda na haiko bien. Donc na macho nayo inachaka mtu anashinda bien, bien anashinda mbaya. Sema kila kitu cha kuona mzuri kinachaka unaona na watu wanatengeneza ma mobile, wanatengeneza mitogari na maavyo, wanaweza kutengenezea mobile yenye haina sura tuna itakuwa nasema, lakini nabo naenda kutenisha wanaona tia ko sura ya bien. Na nilionyeshaka mu Bible gisi kuko basika beba alikuwa kana sura ya mzuri kuliko wengine mu Bible. Lea alikuwa kana sura ya kidogo yenye haiko na admiration ya mingi kuliko ya Rachel. Rachel alikuwa ka très belle que Lea. Donc unaenda kutanisha alikuwa mzuri zaidi, mzuri sana hata bila kidogo, mzuri sana kuliko Lea. Ni Biblia inatuonesha vile, ni kusema Mungu naye anajua vizuri. Na Mungu sasa aliumba vitu yake, akaona kitu kizuri, akaona na kitu cha, akasema vyote vyenye niliumba viko namna gani, viko mzuri, akavifurahia. Ile niliwaonesha ile mambo yote kutafuta kutosha watu mconfusion, wasikuwa na katala kitu chenye chiko kweli.
Na basika nikabambia, ukipendana na mfie na mugarso, mujue mukipendana mulitamaniana mukafurahiana, na musikone ndikala kwenye kuko malio suspect, mafasi zenye haziko mzuri, munenda ikala mbusiku muchisoji mutambo ha munapendana na munanja chezeanako. Nani alibapatia ile ruhusa? Iliba Yosefu si alikimbiaka watu mbona Boazi naye alilalaka karibu na Riti. Niti mnajua Boazi na Riti gisi ni walikuwaka na desturi za kuile wakati kuhusu bajane ilikuwa kavile meleo mwagano jipya vinakataliwa mjane hezi oblige mu garso kusema ati nioe, haiwezekani. Biblia ilikataza ile mambo wakati agano jipya ilianja. Lakini katika agano la kale Rite kuenda lala kukitanda ya Boazi etoke jane mujane muveve haina probleme, lakini balichungana nabo bakajichunga basifanye tendo la ndoa sababu kulikuwa mwingine. Bakakatala kufanya relation sexuelle sababu kuko mwingine mwalikuwa anastahili kuoa Ruta mbele ya Boazi, na wakati alikatala Ruta njo Boazi akashingana kunani, akakuwa na droit de rachat, akakuwa na sheria ya kubakia na nani, na Rite. Tena Boazi hakukosaka mwanamke, alikuwa kanana pataka mwanamke, alikuwa kabo tena alikuwa ka riche, kwa katajiri, na watu gisi wanapenda batajiri, lakini hakupendaka tena kuoa wengine, akaoa Riti sababu ya buzuri ya vyenye Riti alifanya. Kuko vitu hivi vilimaraka Boazi, vilishangaza Boazi vitu, lakini umusiki kona namna gani aliweza hivi na hivi na hivi na akapenda Mungu vraiment. Chilimstulaka na akasumba mikono ati oh la la, wengine wote ba mzuri ba Muisraeli habatashinda Riti, na akafanya madebriage mpaka tu amuoe. Kwa hivi mes chers amis, mungelielewa ile mambo niliwazungumzia, nikakamata somo ingine na niliwaambia nisema mwanamke hezi sema ati alipenda mgarso na hakumtamani, na mgarso hezi penda mfie na hakumtamani. Ai, mtu asibadanganye. Niliwaelezea tena kitu kingine kuhusu mavazi, nikasema mavazi nazo ni kitu chenye mngelifikiria sana. Watu wanaendaka uchi wanasema ni vitu vya kukipita njo mweko na vitungatunga ni vya mawazo yake, ni sawa. Lakini niliwaoneshaka wakati Adamu alifanya kosa, alikuwa kanaishi na havale manguo, lakini na haonake buchi. Mungu anabavika utukufu na wanavala utukufu. Lakini wakati Adamu alikula tunda na Eva, pale pale Biblia inatuonesha wazi wakajikuta uchi, na Mungu akasikia haya mbele yao, nao wakasikia haya mbele ya Mungu. Mungu akawavalisha mavazi, wakavala mavazi ya ngozi. Pourquoi Mungu alibavalisha? Sababu hapendi mtu kutembea uchi. Si Mungu anaonaka vyote, lakini kameme hatagisi anajua mwili yangu yote na anaona viko ndani ya mwili yangu na anajua damu yangu kwenye inafichama kama natembeaka na namna gani, ananijua kuliko mimi. Anajua na rangi ya damu yangu yenye sijui, anajua kama damu yangu muko melange de quoi, anajua tu kama niko constitué na nini. Lakini ule Mungu ananiambia kati Kipite vala, na ananiambia kama ndavala namna gani. Ananiambia tikipite ukivala chemise ujifunike mzuri, ukivala na kilote. Tulisomaka ile mu Exode 28:42 inasema mkutoka 28 mstari wa 42 anasema ukivala kaputula we mgarson itoke kukiona kukiuno kufunika mapaji zote makwise. Na makilote zilikuwa reserve uniquement pour les hommes, zilikuwa katu za wanaume. Bo, lakini sababu watu wananizarawaka mugini ya Butembo wanasema ebyo ni vya chipi teshimwe mtu wangu kwa baragonga kwe. Bo, ile hanihangaiki yake. Me bora mimi naangalia ati masikio ya watu walisikia vya Kipite alifundisha, walishua kisi alivitosha mbiblia. Hata Waislamu baseme mingi, batemwe baseme mingi, ba ça ne me dit rien. Barafiki yangu bazarau na wengine baheshimie. Cela ne m'importe peu. Me kitu cheme naangaliaka ni kuangalia eske walielewa chenye nilisema. Mungu akasema mfunuo, mkuje kwangu nitabavika mavazi, uchi wenu usionekane. Pourquoi Dieu ne veut pas que notre nudité soit vue? Mungu hapendi uchi ionekane, hata kama yeye ndio aliumbaka Adamu na Eva, lakini hakupendaka Adamu na Eva, hata kama ni wawili mdunia bako na shinda na viko ndumbu donge bana bakuta balome, si ni bibi yake ye Eva na Adamu ni bwanake na Eva, walikuwa wawili mdunia, gisi watu wanakuwa kama shamba ya kusheva bibi na bwana. Lakini Mungu hakupenda kibwa kukuwa natembea na mbele ya mangombe na mbele ya mandege ndumbu na viti kanavyo vilikuwa naona. Hapana, walikuwa wanajirespecte.
Wakavala wakaficha viungo vyao, kwise zao wakazifunika, lakini unaenda kutanisha vaseka wanavala ovyo ovyo. Esela haiko kugloire ya Chipite. Kuko mwingine mtu mmoja walimfundisha, wakati walimfundisha wakamsimamisha mchisomo wa butahi ambao rivala mzuri, ambo Chipite iko nafundisha maneno ile mwi respecte. Sasa wakati nilimwona tena kwa walikusimamisha mchisomo wenyu, anakuwa kama hapendi nijue gisi walimsimamisha walitaja jina langu. Nikuuliza bwana kitu sasa, nawe papa, eski ile ni kweli walisimamisha bibi yako balimtanti? Hawakumsimamisha ile mwali kuambia alikudanganya. Ikakuwa kwa msimie njo nilienda sema pasteri hapo msimamishe mchisomo hapo sababu alivala mzuri. Donc unaenda kutanisha, haiko problem ya kusema kuvala mzuri watu hawapendi, wanaweza penda hata kuvala mzuri, lakini unakutanisha mtu hapendi kuvala mzuri, wasiseme kwamba anafuata maneno ya Chipite. No, basi Chipite ashaandika Biblia. Donc unaenda kutanisha mtu watasema bonde kuna fuata vya Chipite. Hapana, bafie na bagarson ukijirespecte. Niliona mwingine mugarson anakatala kukata manyele zake ati mako natawaza wanda njo ndakuwa nafuata njo pastere yangu. Nikacheka. Huko nakuwa kama najirevolte, nishaandika kwa kitabu da. Mimi nishaandika kitabu. Renengetako mimi njo nilisema kantu litoshe kulisikia. Lakini nakuwa kama Chipite ndio maana nasema ati badimu vale bie pamoja na bapelere. No. Ile doctrine haiko ya bapelere. Kwanza tamusebeka mbele. Mie ni grammaire yangu mwali zalaka babake Chipite. Jina ke Museka. Ye Museka. Torekomala kumugini. Libiju ukilivala kumugini na watasema uko mpanyifu. Sasa mimi ndio nilifundisha kama Museka vile vyote. Ba grammaire yangu. Mwana zala babake Chipite. Alikatala kabile akatufundisha kene vya mobile na nilishangalaka kubikuta mbiblia nti ha wahasha. Kumbe biko hata mbiblia na bapasteri mimi nabaitaka sindi baitaka Abeli nti Abeli kuna leta lokanda ache kuwa naita ku telefone akuye tuzungumzie hapa. Yeye mwenyewe alisumbaka mikono ati mie sijui kitu. Hata kama anaweza enda semea kule nje ati mie niko nafundisha nini nini, wanasema ati wacha ulisema kuti haujui kitu mbele ya watu yote. Na ndio Mungu ndio maana jote sababu Mungu ndio maana akataka maneno me itika keo ogopaka kushibia. Hauna kitu cha kutuambia. Ndio mimi natafuta kuwaambia mesheri zami mungelielewa. Biblia sasa inasema kitu haiko kipite. Ukijiheshimia hata watu wasema anajiheshimia sababu ya Chipite. Haiko sababu ya Chipite. Basi omwe Mungu afanye mwa yote vetoki kujina nangu vye nilifundisha basi hata na umevitii. Abeli alifika hapa akasema ati jina Abeli njinye takuwa naokoa watu kwe. Hapana, hatutaki Abeli tunye taokoa watu. Na Chipite naye haiko njo mwata kuokoa. Na jina yangu haizi acha hata wanakukatala mbuko mbandi. Respecte-toi et tu seras respecté par les hommes et par Dieu. Jiheshimie gisi Mungu anapenda na Mungu atakuheshimia na watu watakuheshimia. Mimi najua bagarso wanasema acha Kipite uko yuma. Kwanza ujiheshimiake. Moi je sais et je le crois et je le croirai toujours. Je suis respecté. Ninasadiki na mimi naamini na nitaaminiaka tena zaidi hata watu wapingi. Watu beba wananijua wananiheshimiaka. Anaweza onesha kama hata haniheshimie ni kutafuta kuonesha kama hakuna heshima, lakini ukitaka pigana na kitu tunaonesha kia hauheshimie mtu. Donc unataonesha uti asivumbule gisi unamheshimia kweli, donge unamheshimia. Ndio unaenda kutanisha mtu ati acha usiwaze maana kuangaikia hata ile ni kinywa. Mimi naona na mapasteri ambapo hiyo akae kiko nakosa vya kufundisha njoka nafundisha fundisha vya torotoro. Ulikuwa unapenda nifundishe vya wapi baba? Hana na vya jata niambie. Unaenda kutanisha kofli yenyewe nakuwa pale kusema vile vya Chipite alifundisha mimi ndio ningelivifundisha. Donge mimi natafuta bambia watu wanaweza mépriser, lakini ile kudharau inaonesha ke bana respecter. Ke banakosa kama batonesheka Chipite ke haba respecter namuna gani. Njo nyie usiogope kuishi Bible kwa sababu watasema mchipite njo alisema. Dairi kuko na wengine wanabapendaka na wanabaheshimia, hapo nafataka maneno ya Chipite ati mimi nifataka. Na anafurahi kusema kuna TV yenye Chipite anasemaka mu Bible na anafurahi. Sasa wewe unatafuta kuonesha ke haviko na maana. Msijiogopee. Wazazi mwambie watoto yenu. Siseme kutukufu ya Chipite hata.
Lakini kwa utukufu ya Mungu mwechipiti alikubaliaka. Njo kibikatala na nisha kuambia kweli. Watu watakuchekaka kesho. Watakwambia kamba lakini Chipite vya alikuwa kanasema mnawekatalaka bure sababu haiko vyangu, ni vya souverain, ni vya Mungu. Le grand Dieu mwenye anatawala bapasteur yote, mwenye anatawala bapadiri yote, mwenye anatawala baarchevêque, mwenye anatawala na bapape bote, sababu iko na uwezo ya kuua kila mtu na hakuna mtu mwanaweza bishana na Mungu. C'est pourquoi je le respecte. Mimi naogopaka Mungu sababu naona iko na akipenda kufunyanga tu pua tu. Tswi. Na mimi nadai. Na watu wote watasikia Chipiti alikuwa anajeletea letea fuya ati mie nini na nini? Ambona rudia mavumbini na chiri mwake chishatoka ndani yake chishaenda kwa Mungu. Donc mimi natafuta kuwaonesha mes chers amis, tu respecte vile Biblia inasema. Usiwaze tunakatala kitu watasema muni vya Chipite. Sababu kichikatala sababu ya Mungu, hata waseme ni sababu ya Chipite, itakuwa tu kwa utukufu wako. Msichana mmoja nilimuona tukizungumza naye, hata sikuwa nazo vile ni vyako. Rero na pasteri tosha vifundisha. Nenda kosaka wa pasteri wa kuvifundisha pale bwana, mimi nafurahi sababu ule pasteri ananisaidia. Atacha watu hapakuwa nasema mbo tena Chipite ndio maana amesemaka. Hata patajua kumbe ni Biblia na pasteri wetu na asha amesema. Mimi najua tu nikiendelea kukua ku radio na wapasteri wa Sebeka na baera na batemwe na bafendeshi na vote tuna niko ku radio, Mungu akinipatia ile neema nao watavifundishaka, sababu tuko napenda tutie barrière, mur de Berlin, donc ukuta ya saa ya Berlin yenye nagawana inchi, donc kutia opposition entre péché et le bien. Donc le mal inaonekana na bien inaonekana na wokovu inaonekana na kupotea inaonekana. Watu wanaweza mbo kwe ubishi tu ya bora. Bamingi bashaniambia mbo hautafanya kitu, lakini kinaonekanaka. Aussi longtemps que je vivrai, que je respirerai, re ndafanyaka mwa yote parole de Dieu. Wakati tu niko napumua na kuishi, kama sipate mkuki wala lisasi mkichwa wala mali ya ya watu waniparati. Kumbe mimi naonesha tofauti ya bien na mal, mimi naonesha wokovu na kupotea, mimi naonesha raha ya moto na raha ya mbinguni, sababu moto mtakuwa mraha moja ya kujua kwesi Mungu nilimzarawaka, nilichezaka na Mungu. Saule tajiri kisi alienda lalamikia moto. Wote tulikuwa nawaza vile ba profete ba nabii kuna tuambia ni mchezo. Utiyo mama, huyu tajiri alienda sema Lazaro, nitumie hata litundi limoya lya mai. Alikuwa anaona ati mshakula hakuambia kata Lazaro, Mzee Abraham, baba Abraham, ambia Lazaro aniangushie hata litundi limoya, tone moja ya maji. Iheri, iheri. Donc unaenda kutarisha mtu iyo. Donc iko nakosa kama fedi leo muko nacheza, lakini ile mashingo zenyu mutatafuta kama basi heri namna gani? Donc mtendashi kuta mtu ai. Nero nasikia haya Chipite. Sababu lizarawaka Chipite kudunia na ule tajiri alikuwa anazarau maneno ya Lazaro. Kwa hiyo Lazaro akende werabe. Sasa nanja sema mutume Lazaro wendi ambia bakumugini akosi akishafuka njo batasikia, lakini na iko gisi alikuwaka hawezi msikia. Ndio mimi napataka bahati ya kufundisha, sababu siku moja mtu ataniambia kati mwambie Chipite mutiritondirishe shatu marinene tweritondi. Dongo leo kutarisha watu watatafutaka. Mtatafutaka Mungu nyuma. Njole njo raha yenye takuwa kama moto kai Mungu kusini licheza kana na mbinguni kutakuwa ka success. Nilikuwa napenda nitayarishe mkutano malazima likuta liko na kwa kama lishatsatsua. Medeke Mungu ananipatia likuta na kumkutano menifanye. Nilikuwa napenda nifundishe kumoto ya milele na kuuzima wa milele. Kisi watu batenda regrete. Na leo wanazarau, wanaonesha kama hawatakufaka. Nyuma ya pale niliwazungumzia juu ya muziki. Niwaambia watu waache kuvala mabiju, mwache kujipodoa ovyo ovyo. Malheureusement likuta linakosa ku Radio Liberté. Nilikuwa napenda nizungumuze mwezi inayokuja nikipata dollar franc. Likuta tu bana balimbiaka mburuta enda jipaka. Lakini alishipakalaka mafuta ya namna gani? Hakushipakala kasa Yezebeli. Jezebel alikuwa anashipakala mafuta ya makahaba.
Anajipakala d'une manière yenye iko inaccepte. Donc anajipakala gisi Mungu hataki. Mkisoma katika Wafalme, nilisoma kile andiko nilishangalia kati hii verse na iko mu Biblia. Ambo Yezebeli alikuwa anajipakala na donc nini, hapana na nini mafuta, na unasema utakuwa hatari. Donc anaonesha watu, unasema basi ni hatari. Ile verse sasa nilisoma ilinibwaya sana, ilinishangaza na mimi nikashangaza, hatari hii verse nayo siko mkitabu wa Mungu. Biblia nayo najua gisi Yezebeli alikuwa kanapakala mafuta, anakuwa tu setiri msabandi. Na kisha pale unaenda kutanisha msichana ati anaokoka mdamu ya Yesu, lakini unamkuta amepakala mafuta sawa nani? Sawa Jezebel. Hamutaki kujifananisha na Mungu sababu gani? Tena tuwafananishe na Yezebeli, lakini inakuwa kama Kipite ndio mwana anasema ile maneno nti sawa yaandikaka ku Biblia, lakini Jezebel alipakalaka mafuta na wakamuona bandi na wakamshangalia sana, na ile ilinishangazaka sana, na nikasema hapa mtu akona jiheshimia. Ni mu 2 Rois chapitre 9 verset 30. Jéhu entra dans Israël. Jézabel l'ayant pris, mit du nard à ses yeux et sépara la tête et regarda par la fenêtre. Comme Jéhu franchissait la porte, elle dit, est-ce la paix? Nouveau Zimri, insensé de notre maître. Il leva le visage vers la fenêtre et dit, qui est pour moi? Qui? Et deux ou trois eunuques le regardèrent et s'approchèrent de la fenêtre et dirent, jetez-la en bas. Et ils la jetèrent et il jaillit de son sang sur la muraille. Il rejaillit de son sang sur la muraille et sur le chevaux. Jéhu la roula aux pieds. Puis il entra, mangea et put et dit, allez voir cette maudite et enterrez-la, car elle est fille de roi. Niwasomee Mswahili. Usijipambe sawa Jezebel. Ce n'est pas pour la gloire de Jupiter, lakini ni kwa sifa ya Mungu. Wafalme ya Pili sura 9. Hii andiko ilinibwa yake kanishangaza. Kumbe watu mwanzo wanapakalaka mafuta sawa Jezebel na hawajui anajipaka rangi. Wafalme ya Pili sura 9 andiko la 30. Wakati Yehu alipofika Jezreeli, mji wa Jezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia rangi kwa macho yake, akapamba kichwa chake, akaangalia toka dirisha. Mbona sikia vile Jezebeli alifanyaka wakati alisikia le roi Yehu amefika katika mji wa Yezreeli, Jezebeli akafanya nini? Akapaka rangi kwa macho yake. Mnaigaka nani? Unaenda kutanisha mtu ashaika tu Yezebeli. Msikie vile balipatiaka Jezebeli. 31. Wakati Yehu alipoingia lango la mji, Yezebeli alisema, ni salama murizi Zimri mwenye kuua bwana yako we? Akauliza, weye Yehu. Yehu alikuwa mtu wa Mungu kwa zile wakati, lakini mbaraka huyu akamwambia tena, unaingia na salama? Mnasikia vile vilipitikaka, msikie vile vilipitika. Yehu akasema, akanyanyua uso wake akatazama dirisha, akatazama dirisha, akasema, ni nani upande wangu? Nani? Watowashi wawili au watatu wakaangalia. Akasema, mumutupe chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwangika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamukanyanga kanyanga. Na wakati alipoingia akakula na kunywa, kisha akasema, sasa angalieni mwanamke huyu aliyemlaaniwa, mumuzike, kwa maana ni binti ya mfalme. Wakakwenda kumuzika, lakini hawakuona kitu ila mifupa ya kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakamupasha habari, wakasema, hii ndilo neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya.
Mtishibi kusema katika kiwanja cha Yezreeli imbwa watakula minofu ya Yezebeli, na maiti ya Yezebeli ilikuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezreeli, huyu ni Yezebeli. Eliya alisemaka juu ya Yezebeli ati sababu ya ukahaba yako na kujifanya ovyo ovyo na kukosesha Israeli na kuifanyisha ukahaba na kufanyisha kuabudu sanamu, mifupa yako njenye itabakia kama kiwanja, lakini mwili yako italiwa na imbwa na itaonekana kama mavi. Kisha pale unaenda msichana, mimi namuangalia, mimi napita mwaveni, mimi napita makioski, mimi naona bafie bashajikomplike magaleri, bashafanana Jezabel. Nyie mnaweza zikiwa, lakini Jezabel mwenyewe mko naiga. Bwana alisema kataliwaka na imbwa na alikuliwaka na imbwa. Pale utavifanya sababu Chipiti alisema ce n'est pas moi qui aurais dit cela, c'est l'Éternel. Ce n'est pas Kipite. Usikuwa na complexe. Mutii Bwana. Na leo ntanja mangwende. Watu bati ambao banusishaka Primus au abausishaka mangwende. Ndabambiaka lero lero kumbe lare zipatikane. Bien siko na voyage kidogo, lakini kumbe lare zipatikane. Ubie nisikose kitu cheche naweza acha nisiwafundishe. Ninawambia mes chers amis, nikiwafundisha tutazungumzia kumangwende, kupombe na kumajida na majide fruits ziko fermenté. Tutazungumza ku vin, tutakutanisha kuko vin doux na vin fort, kuko liqueur douce na liqueur forte, kuko boisson enivrante na boisson qui n'enivre pas. Donc kuko ba boisson zenye haziko enivrante tel que Fanta, jus de fruits yenye haiko fermenté, zile zote ni muvinyo yenye haileweshi. Njo unakutanisha watu sababu ya kutokujua na kutokusoma Biblia. Saba mizilima kuko ba mizilima leo wanajifanya walimu sababu ya kutolewa Biblia. Unasikia kati mbona verse nyingine nasema hivi na ingine hivi, manque de connaissance, kutokujua. Njo naacha naenda kwa Muislamu na sana njaka hubiri niko nasikiliza benacheka gisi Biblia inasema ati Mungu naye anacheka akishona bajinga weko na jitesa bure, anacheka tie ana regret. Na mimi nacheka kuona mtu ashavala mtama anasema mie tuko nafundisha neno, tuko nafundisha Qur'ani na njo kweli nina ai, ninacheka. Ndongo nenda kutanisha na watu wanajifanya mwalimu na hawajui kitu. Tele niliwafundisha kuhusu Ruta. Wengine wanasema Ruta ni mkahaba. Watu alienda lala kwa kitanda cha Boazi namna gani? Ni kusema naye alikuwa mkahaba. Manque de connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissance. Sasa et surtout que na kitu cheche nanishangazaka ni wakati mimi nenda kutanisha mtu ni pasteur na kole mubicha. Gisi bashajifanya mo badepite leo. Kole mubicha mushingo na msalaba kulikoti na respect mingi na yenye sizi katala kumpatia sababu ku toujours pasteur na mprofete tu anakuwa tu profete. Gisi hapa yeye anasema ati hata kama Jezebel ni mbandi, ni mtoto ya mfalme mu muziki, baba yake ni mfalme wa Bafilistini kama wa watu ya wapi, lakini alikuwa na honneur royal, à tout honneur sali. Pasteur atakuwe mwizi mulozi, wanamuita kama pasteur sababu ko faux pasteur. Na Biblia utakuta ati manabii wa uongo, mimi haitasema ati haiko manabii, ni manabii ya uongo. Unaenda kutanisha sasa pasteur anasema ati Naruta alishingiraka. Wote mes chers amis, musome Bible. Msijifanye saba temwe beba banafundisha vitu vya bajui. Banabeba mavalizi mafalishi kila siku parcelle ya watu, wanaenda beba watu wenye hawajui kitu. Parce que si ba pasteur hatujui vyenye tunaweza fundisha batemwe, oro batemwe balienda kwa mchitemwe, wanatafuta kujua. Sasa na sisi tunabaacha. Wanaenda kwa bafendeshi sababu walitafuta kujua. Mnaacha watu wanaingia mchifendeshi, habajui na damu gisi wakati ya kukatala kukula damu shaishi. Sababu tunabasumbua sababu ya kutokujua yenyewe biko na sasa we pastor wewe unasema uko na neno tena unakuwa na uko vide. Haujui na wewe. Sasa utafundisha nini? Mes chers amis, tujifunze. Na niliwaonesha Ruta kwa nini alilala kitanda ya Boazi na tukajua maana. Na tutazungumzia kupombe kuko vin Vin doux ni pombe yenye haizilewesha. Tutasoma kile maneno yote mbible na tutaieleza lundi ku Radio Graben, na wakati tutaieleza nawaza mtaendelea kusikiliza avec beaucoup d'attention, na ndawapatia ka question réponse par téléphone siku zinazokuja, Mungu akinipatia ile neema, ili tuzungumze tu sasa, bapastere bakikuwa balevi, ubie bapadiri bakikuwa balevi, ubie na nyinyi mnasema tutumike kumuji wa Butembo namna gani ili bulevi buishi, tufundishe watu waye kisi tunaweza sema tufundishe watu bavale sawa bamasere namna gani, bamasere bawapi be batatumika sa master maseur Mbaki. Sœur Mbaki alitumikaka kunini mapendano kuambia basika bavale bien, akaambia na babepasula barudie kumugine, me balitafuta kumwafaiblire kumshukisha siweze na msiku na kia na mamakiaji na mabiju ku masomo, mwache kuvala maproduit. Nikasema tu mama wa hivi ataonekana wapi tena mu bamaseur? Mutakuwa basere bebe ko bakrenyo baoga ba préfet ba maécole conventionnée protestante, protestant plutôt. Unaenda kutanisha maécole zenyewe ziko tu hivi, maécole conventionnée zenyewe zote zile unaenda kutanisha sasa, hii maécole zote mnawaza nini? Utiko école conventionnée catholique, école conventionnée protestante, école conventionnée kama islamique, zote unaenda kutanisha nazo ziko chini. Mimi niko nashukuru hata ba musulman wakati wanasadiki kia mtu anavala chitambara, biko navalisha baseka betambara, hata kama habajui gisi musika maya olewa kuvala chitambara, Biblia haisema iko kondani hapo, wanafuata Korani hapo. Malheureusement Korani nayo inashuhudia ka Biblia ayo vile. Sababu nilikuwa nawaambia tu mwezi wa 12 ngelianja ningeliita Waislamu tu mara hiyo mkia tuzungumzie, mbona Korani inasema timutii Biblia, hamwitii sababu gani? Lakini hapo vidogo vya wanaamini utenda kutanisha basika ba kumestitia wanavala kitambara. Unasikia watu ambao basike bakende huko kuestiti na karasi sikende vya mwa bakorondi nani? Unasikia watu mchipita chisoma kwa chita pataka bafie. Habatoko kaka tabatitika kachipelere yo. Waislamu sebashapata watu bebe kuna nasomea kwa masomo yao na wanavala kitambara toute la journée. Ambo hachifukutu chinakuwa kwa kichwa chahe kwe. Chifukutu chinakuwa kwa sababu kumkaidi. Lakini leti kisema kitambara kukichwa, utasikia watu wote vitambala vitakuwa kukichwa na kifukutu watakitika. Mimi sababu tunasema tu Mungu alisema. Watu wanakuwa kama wanapigana na Chipite. Msipigane na Chipite. Chipite ko 4 wede tepelere sans frontières. Lakini tii Mungu na Mungu atakurespecte. Niliwafundisha juu ya muziki, nilionyesha muziki gisi haiko bien. Kuko muziki ya Mungu na ya shetani, kuko muziki ya bakretien yenye sie tunaweza fata. Hapana miziki ya kwenda sikiliza Werrason, mamiziki ya ndombolo. Tusikilize manyimbo za kumsifu Mungu. Leo nitawapatia tu introduction kidogo juu ya pombe. Niliwasomea andiko moja ikisema msilewe kwa mvinyo, lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Mwa Efeso sura 5, niliwasomea Waefeso sura 5 andiko la 18. Wala msilewe kwa mvinyo, ndani yake ni makelele, lakini mjazwe Roho, mkisemezana ninyi kwa nyinyi kwa zaburi na tenzi na nyimbo za Roho, mukiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Donc mukisemezana, mes chers amis, marafiki yangu, msemezane kwa nyimbo na tenzi za kiroho za kusifu Mungu. Angalia manyimbo za huko nasikiliza kama ziko na sifu Mungu. Ce n'est pas pour la gloire de Kipite. Sikiliza nyimbo, hapana kusema na Kipite tena ndio alisema angelikuwa hata ndane lohe. Ubi angelikuwa hata pastere fulani. Ndane lohe naye iko nafundisha vyake kule. Na mimi niko nafundisha vyangu huko. Ah, kumbe ingelikuwa hata mrevera mwiko na lino. Muende sikiliza mama Lino. Mimi nimebambia Biblia tumusikilize nyimbo za kiroho. Na tena inatuambia zikuwe zenye ziko inspiré sous l'inspiration de la grâce, zinaambatana na neema ya Mungu. Niliwasomea ingine verse moja kuhusu muziki katika Mhubiri sura 7 andiko la 5. Ni vizuri kusikia laumu la mwenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa mpumbavu, kuliko kusikia nyimbo ya mtu mwenye kwa desordre, mwenye mpumbavu. Afadhali kufanya nini? Kusikiliza mwenye haki akukemee, asema tulifanya makosa, kuliko kusikiliza nyimbo za mwenye mpumbavu. Mbona nasikia mwenye haki niko nakuambia ile ni zambi na hii ni zambi, kwa hivi. Na niliwasomea Mungu anasema Mzaburi 50. Nani alipatia mwenye zambi ruhusa ya kuimbia Mungu?
Nani alipatia mwenye zambi kuhubiri neno la Mungu? Nani alipatia mwenye zambi kusema atafundisha chisomo? Mwache niwasomee Psaume 50 verset 14. Tolea Mungu zabihu za kushukuru na timizia aliye juu naziri zako. Ukaniite siku ya mateso na nitakuokoa nawe utanitukuza. Lakini muovu Mungu anamwambia, una nini weye kutangaza sheria zangu na kuweka agano langu kinywani mwako? Maana unachukia maonyo na kutupa maneno yangu nyuma yako. Wakati unapoona mnyang'anyi, ulimkubali na ulishiriki na wazini. Unatoa kinywa chako kwa mabaya na ulimi wako unatengeneza hila. Unasikia anasema, mko nasema nini tena kwa ya Mungu? Mnyamaze mara moja, mko babandi, mwende sikiliza manyimbo za shetani gisi mshazipenda, muvale na mabiju. Mjipakale marangi sawa nani sa Jezebel. Muncheze na manyonge. Mwambie Mungu saba era na mko na rukaruka saba siamini jusqu'à ce que na Kalonji naye na nashishwa mtu wa dunia abaambia ati bwana nyie mtu achie mara ya dunia na nyie mko watu wa chisomo. Lakini na baera balileta, lakini muvote msikuwa nakosa kuwaheshimia. Kuko watu beba batakuwa mu dunia tu kuleta bebaya nabo mnabaheshimia vile mti abatsandia bao. Gisi na bela mesa balikuwa na kwa makosesio za bapadiri unasema babia bakala trabi. Mnawaza kilodoro kilianjaka wapi? Kilianza cathedral. Muangalie kilodoro kama chili prepare vitu gani. Mchisomo hamna vya kutuimbia vya kututosha kisha kilodoro ikue. Mko naangalia na bebaya kama vinatokea wapi. Msiko katala kuheshimia mtu mubaya yake. Unasema lakini na huko matata. Mwa Roma sura 1 mko verse 1 inasema kuko watonga mabaya, les ingénieurs mal. Sasa mimi nasoma kile verse nasema lakini ni hatari. Usikwake mu engineer ukwa sana ni sa Jezebel mwe batakosema amepakala rangi sawa Yezebeli. Amevala mavazi ya sawa ya makahaba. Ni mutaku sawa fulani. Ai, usikuwe mutakudi. Niende nashangalaka na nafurahia kama Mungu na mimi mbutembo watu kwa sababu ambona unaanza sema sasa chipite. Mungu Bwana sikwake mwenye dhambi tena, acha nisonge mbele. Nitafata nyayo zake, nitafuata nyayo zake, nitafuata nyayo zake, nitafuata Yesu njia yote, nitafuata nyayo zake, nitafuata nyayo zake, nitafuata nyayo zake, nitafuata Yesu njia yote. Bafrançais abo balilumiaka tena jusqu'au bout je vais te suivre dans le bon, le mauvais jour. À toi pour mourir, vivre. À toi Jésus pour toujours. À toi Jésus pour toujours. Nitafata Yesu njia yote. Mwache nikamate kirauli kidogo. Probleme ya pombe tutaizungumzia kwa urefu a partir ya lundi, sababu vendredi tutapima kuzungumzia Esther na Mardoché kidogo, lakini leo tutazungumzia kwanza pombe, na lundi semaine prochaine, Mungu akipenda, na 19h30 ku Radio Graben tutakuwa na somo kuhusu pombe. Pombe sasa tutaisoma Biblia, tutasoma pombe katika nyakati tatu. Donc katika Bible mtenda kutanisha kuanja Adamu nyuma ya kukosa mpaka Musa kulewa, kukunya nyapombe mvinyo Ya kulevya haikukuwa zambi mpaka Musa. Donge kutoka Adamu mpaka Musa unaweza kunya mvinyo unalewa, Mungu hata sema ulifanya makosa. Tutaoneshaka ile mubible. Lakini kutoka Musa mpaka manabii wengine basaba après Salomo na ba Nehemia, tutasomaka Nehemia nabo Ezra, ndabaoneshaka zile maverse, nabo Zakaria na Hosea na mwingine profete mwali semaka kujua hii mambo na Isaya. Wale balioneshaka nyuma ya wengine banabii kuanja pale bakasema mbwata usionje na kirauli cheche komo muvinyo ya kulevya usikale kwenye chiko. Na ni Mungu alibambiaka na balianjaka ona pourquoi. Sagisi mwagano la kale kuoa banamuke ine tano, Mungu alikivumilia vile akakikubali, akasema titumukue vile. Ukiona kutoka Adamu mpaka Musa unaweza wa grand sœur na petite sœur wote wanakuwa babibi yako. Mwagano la kale haikuwa problem, lakini kwanja Musa mpaka kuendelea usioe grand sœur na petite sœur inakuwa zambi. Donc kuko vitu ungelijua nyakati, na tutavisomaka kusemaine prochaine, sababu tuko na saa mzima chaque lundi, na ndabaoneshaka kisi Mungu alikubaliaka pombe na watu balikunyaka tena. Noa alelewaka akakuwa mlevi tena, Biblia inamwita mwenye haki na alihukumu watu kwa wakati yake, na iko na lewa pombe na alikubaliwa mu macho ya Mungu kuliko wengine watu yote, na iko na kunya kirauli analewa. Lakini wakati Musa na Loti watoto yake walijua kama yeye baba hizi fanya kosa. Ukisoma mu Mwanzo chapitre 18, je pense chapitre Mwanzo chapitre 19, utakuta mu Mwanzo 19 verset 30 à 33 utakutanisha Biblia inaonyesha ya kwamba Loti batoto yake walijuaka mbu huyu mke shakulu hezi lala na sie basika ili tuzale naye watoto, lakini ili tuzale naye sie sababu tuko bapanyifu tushakatala Mungu, naye ni mwenye haki hezi kubali kutenda zambi, tumuleweshe sababu analewaka. Kulewa haiko zambi kuyeye. Donc wakati wa Loti alikuwa anajua gisi kulewa haiko zambi, lakini alikuwa na hezi lala fanya usherati na watoto yake sababu na anajua ya kwamba ile ni zambi. Pour dire que kwa ile wakati tutabisomaka lundi, kulewa haikukuwa problem, Mungu akitupatia lundi tufikie. Lakini kutoka wakati ya Musa mpaka wakati banabii balianja katala pombe kotokoto, utakutanisha Musa anawaambia tukipenda tu unapata kirauli unakunya hata na bulimo tsatso na bwebo komo kare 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 nkwende toboka, pengine wanitaka motoboka chilumbi pole vote na yenye mnaona kama mnatokaka Uganda waraji kama na wengine mnjovu wa wepi na mawasikize yenye zinaenda kama maji unauza, lakini ukunya usilewe. Baki kunaso shalewa Muisraeli ni majiwe tu, ni majiwe tu, majiwe tu. Daudi alipimaka kulewesha Uria, anampatia pombe, anawaza shalewa. Uria ati, bongo ndalewa wapi? Sitandalala munyumba ya bibi yangu sababu tuko kuvita. Alilewaka, alikatalaka kulewa. Mungu Uria take juste, Uria alikatalaka kufanya zambi ya kulewa, lakini Daudi alitafutaka kumlewesha Mungu Uria akakatala. Donge kulewa ilikataziwaka tangu Musa mpaka manabii mpaka Agano Jipya. Utasikia hata Paulo anasema musilewe kwa mvinyo, mulevi katika ziwa la moto. Na watu wasibadanganya mtu anaweza okoka niko mlevi, ça c'est faux. Lakini wakati ya banoa na mtu anaokoka niko nakunya kirauli unalewa na hakutakuwa problem. Njo mes chers amis, tuombe Mungu tupate likuta. Tuko naomba tunasema Mungu, si unaona gisi likuta limetsatsua na hatuna mwa ingine ya kupata likuta. Na nemana yako njinye natokeaka unatusaidia kupitia watu tupate likuta na tunafundisha mgini wa Butembo. Na waza wenyewe watakuwa na maswali watapoza kama question na ndawajibiaka. Ntasomaka tunazungumuza gisi tulikuwa tunazungumza kwa mavazi, watu walipoze ma question.
Isi wakati tulikuwa nazungumza kwa muziki, watu walipoze maquestions tulijibia. Wakati tulizungumza juu ya tamaa mbaya, watu walipoza kama question na bazazi wengine wakasema utufanyie maséminaire. Wale bazazi sitabasahawaka. Malheureusement tulikuwa nafanya mikutano, bazazi sikuwaonaka kule mkutano na watoto yao. Wengine watu watakuwa wanasema utufanyie mikutano, utufanyie hivi, lakini hawatafikaka. Ule mzazi mwalisemaka kumwanzo mwanzo, anasema tichipite ufanye maséminaire kwa ajili ya watoto. Nilikuwa nawaza nitamuonaka mkutano, malheureusement kama alifikaka na hakuni na sikumuonaka na watoto yake sikuwaonaka, lakini msiko nasema vitu vengine waprofite mwavyo wadi ubia munakamata vitu tutsarari chipite sababu iko ku radio. Hapana, niko garçon na niko moto mwenye napenda vitu ikuwe sérieux, mwana penda na watu washishimie, musiache na mimi sibaheshimie badi na nyinyi mushiheshimie, muoneshe vile munasemaka que muko fidèle, muko baaminifu kwa maneno yenye munasemaka. Pengine watu tena njo batenda tukuia kwa mkutano na hamufiki, donc munafurahisha tu mgini mtu chipite tufanyie mkutano na haufiki. Ile ni ole na ni malédiction yenye mtu anashileteaka na hawakumuomba naye. Kwa hivi vendredi tutakuwa pamoja nanyi, tutaanja somo ya Mordekai, na nilikuwa nasema chaque samedi tutazungumza kusabato, lakini tutazungumzia kasabato nikishamaliza somo ya pombe. Amweke tena nirudie ku Radio Liberte, sababu hapa bientôt mimi naweza rudilia ku Radio Liberte. Mungu njo mwana jua kama itakuwa namna gani. Nasalimu wote waliofuata kipindi cha leo, sababu nawaza hawatakosa kufuata ledi. Mungu akiwabariki, na tutazungumzia kwa urefu pombe, kukunya kirauli mimi sababu siwezi kala kwa huko chipu chirauli cheba natia mbele yangu amchipite kunywa hiki kirauli, siwezi kala pale, ni kusimama na kutoka. Kwa hiyo kuko miziki profane ninatoka mara moja. Basi Mungu aweze kuwabariki na wasalimu wote waliofuata kipindi. Watoto bamingi basema Chipite tutatusalimia tukusikia majina yetu. Hamtakuwa nasikia majina yenu watoto na bababa, lakini mtakuwa nasikia na salimu mwenye alifata. Mungu aweze kuwabariki. Vendredi na 19h15 ku Radio Grabene tutaweza kukua pamoja. Bye bye.